Karibu kwenye chaneli yetu ya Simulizi Plus. Kama ni mara yako ya kwanza unatazama video yetu, nafungua video yetu, hakikisha unaonyesha upendo wako tu kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo chini ya video kabla tujaendelea na uchambuzi wa leo. Kumbuka chaneli hii ni maalum kwa ajili ya final review ya movie ambazo zinafanya poa hapa nchini Tanzania. Kwa wewe ambaye haujaitazama hii movie, hakikisha unatembelea hapa hapa YouTube kwenye chaneli husika ambayo nimeiweka hapo chini kwenye title ya video nimeweka jina lake kabisa. Itembelee hapa hapa YouTube utaweza kuiangalia. Ni movie ambayo of course ina mafunzo na inafundisha vitu vingi sana ambavyo vinatokea kwenye jamii nyingi za Kiafrika. Mpaka sasa ina episode 44 pale YouTube. Ina episode 44 na zote zinapatikana hapo hapo YouTube kwenye channel husika. Sisi tunafanya review tu kwa nia njema, sio kwa nia mbaya. Kwa wewe ambaye utakuwa unahisi tunakosea, ni ruksa kutoa comment, maoni yako ambayo nini ambacho unafikiria ama nini ambacho tuboreshe. Basi tuendelee na uchambuzi wa movie yetu ya leo. Sasa tunaona mambo mengi ambayo yanatokea ama matukio mengi ambayo yanatendeka kwenye hii movie, yanaonyesha dhahiri kabisa ni vitu ambavyo waga vinajitokeza, na naweza nikasema kwamba vinatokea, yani ni vitu ambavyo vipo vinatokea na vinaendelea kutokea kwenye jamii zetu nyingi za Kiafrika. Cause na imani ukifuatilia hii movie, kwa wale ambao ama kwa wewe ambaye ni mfuatiliaji kindakindaki wa hii movie, basi utakuwa unaelewa kabisa kwamba ni situation gani ambayo ama nini ambacho waga kinatokea ama nini ambacho waga kinaendelea kwenye jamii zetu za Kiafrika. Basi tunaona mambo mengi, changamoto za hapa na pale ambazo watu wanakumbana nazo, lakini yote kwa yote huwaga zinabakia kuwa siri za familia. Hauwezi ukatoka na changamoto zako ukazitoa kwenye familia yako, hata kama unapitia magumu kiasi gani, ukaenda kumwambia mtu baki ambaye hahusiani na familia yako. Na ni kitu ambacho of course sio kitu kizuri, lakini sometime kuna muda mwingine waga mambo yanakuwa ndivyo sivyo kabisa. Sasa hapo ndipo unaona mtu anachoka na yale yote ambayo unakuta anatendewa, iwe kwa ubaya ama kwa wema. Mara nyingi kitu ambacho waga kinakuchosha ama kitu ambacho waga kinakuchosha ni kile ambacho unafanyiwa kwa ubaya, sio kwa wema. Kwa wema huwezi ukachoka hata kidogo. Na imani mtakuwa mnanielewa kwa upande wa hapo, mtakuwa mnanielewa kabisa yani. Sasa tunaona tayari kuna vitu ambavyo vinaendelea kwenye hii movie, vinatufundisha mambo mengi sana. Yani vinatufundisha mambo mengi sana kwamba tuishi kwa upendo, kwani mtu akiwa na changamoto ya aina yoyote basi hawezi kusaidiwa kwa namna yoyote. Sio leo unacho, kesho leo unacho unawadharau ambao hawana. Of course hicho ni kitu ambacho sio kizuri. Yaani ni kitu ambacho sio kizuri kwamba leo umepata.
Hebu nipe juisi hapo.
Of course nikusii tu ama nikukumbushe wewe ambaye hauja subscribe kwenye channel yetu ya Simulizi Plus, basi utakuwa unapitwa na mengi. Utakuwa unapitwa na mengi sana. Maana hapa tunazungumzia uchambuzi ma final review and analysis kwenye episode ama uchambuzi wa movie zinazofanya poa hapa Tanzania.
Kwa hiyo kama wewe ni mdau na mfuatiliaji wa movie, basi hakikisha una subscribe hapo kwenye channel yetu. Thank you for watching this video. Tukutane video nyingine inayofuatia. Asanteni sana.